Habari ya wakati mpenzi mtazamaji wa Mashwishwi TV bana, karibu katika rasharasha za kimichezo, huku tukiangazia michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania ambapo mpaka sasa Yanga ndiye kilele, yupo kileleni akiwa kwenye top, mfungaji bora pia akitoka Young African Stephane Aziz Ki, nambari 2 akiwa ni Feisal Salum Feitoto, na huku mechi iliyoahirishwa jana imeweza kuchezwa leo katika kiporo ambacho alikuwa nacho Young African cha kucheza katika ligi kuu ya NBC Tanzania JKT Tanzania, ambapo JKT Tanzania ndio waliovunja ile kanuni ya Simba nguvu moja nguvu ikatawanyika, na ni baada ya kufungana magoli 2-1 wakawa wamewanyang'anya pointi 3. Hicho kikaanza kisa maalum kwa mashabiki, viongozi, wachezaji kugawanyika, huku wengi wakilaumu uongozi kwamba haufai katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, ukiwezekana waondoke, na wengine pia wakifika mbali, wachambuzi wakisema pengine Mo amegoma kutoa pesa ya usajili kwa sababu wakitazama sajili ambazo zimefanyika ukimwanzia Jobe na wengine wengi Babaka, imekuwa ni ingizo ambalo halijawafurahisha wachezaji, halijawafurahisha mashabiki na wadau wa soka wanaoiamini Simba kwamba ni timu kubwa barani Afrika. Kingine kutoka katika michuano hii ya Champions League pia ikawa ndio hivyo, lakini leo imegeuka kwenye kwa klabu ya Young African ambapo nao pia wamekutana na JKT Tanzania, majeshi haya ambao ndio wanaamini kwamba wao ni wanajeshi hawashindwi kitu, na wameweza kutoa sare ambayo imekuwa ni sare ya nguvu kabisa katika viwanja hivyo ambavyo vimeweza kuchezwa. Basi kwa upande wa Simba bana, hao wao wanacheka sana. Wengi wamesema majini yamewageuka bana, kwamba wameanza kutoa sare, kwa maana katika kutetea ubingwa basi tayari wapo katika hatihati, manake wakifungwa mechi zingine mbili tayari wanakuwa wanalingana pointi na Simba Sports Club, kitu ambacho kitawapa nguvu pia Simba kupambana, pengine waweze kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Mashabiki wa Simba wamefurahi sana na matokeo haya, na huku Ahmed Ally naye akifurahia kwamba kimeumana huko katika michuano hii ya NBC Tanzania. Lakini wewe kama mdau wa soka hapa nchini Tanzania, tuandikie upande wa comment nini ambacho unaweza kukizungumza katika mtazamo wako. Je, Yanga hii ndiyo ingeweza kutoa sare na JKT Tanzania? Tuandikie upande wa comment. Hii ni Mashwishwi TV.